Ruto kuwania urais mwaka 2027. Wakiongozwa na Silas Adem, rais wa chuo cha ufundi anuai cha Kisumu, wanafunzi hao wamesema wamesikitishwa na mivutano ya kisiasa miongoni mwa viongozi wa jamii ya Luo. Aidha, wameunga mkono mwito wa Daktari Oburu Oginga kwamba jamii ifanye kazi na Rais William Ruto kupitia serikali jumuishi kwa maendeleo ya Ruwaza ya mwaka 2030. Wanafunzi hao pia wamesifia mpango wa Nyota Fund wakisema umewanufaisha moja kwa moja na kwamba hawana nia ya kushiriki malumbano ya kisiasa.
Fire! Fire! Going into the 2027, we are not available for street protest. We have vacated that space. Nobody should plan protest with us in mind. At least not here in Nyanza, especially Kisumu County. Vijana fire! Fire! Vijana fire! Fire! We are not available for ill thought out political maneuvers that will end in the same dramatic failure that we have been subjected to since independence. Vijana fire! Fire! Kazi endelee. Kenya isonge mbele na Ruto. We will not be available for unnecessary political confrontation and contest with the government that is often meant to boost political careers and message individual egos while the people get nothing in return.
We can see the government has bring capitation na we want to add the government, maybe if we can add more capitation, maybe kwe hapo 20,000 kama sisi wanafunzi wa shule we can benefit na watu wasisumbuke, tusikuwe na hiyo anga ama hiyo opportunity ya kulack nini education.
Na mtazamaji, taarifa hiyo sasa inatupeleka kwenye mapumziko yetu.